Kimsingi hii ni hofu ya kimkakati. Unajua haya mataifa makubwa yana mikakati katika kila pande ya dunia. Tukumbuke kwamba Marekani ina hiki kitu tunaita AGOA, African Growth Opportunity Act, mkataba ule ambao imesaini na mataifa karibia 48 ya kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa kitendo cha serikali ya China kupitia CPC hivi majuzi kukutana na vyama zaidi ya 38 katika vya Afrika, na hasa vingi vinatokea kusini mwa Afrika. Vyama hivyo ambavyo vinatokea kusini mwa Afrika na ndio vinaunda serikali katika nchi hizo ambazo nyingi zao zimesaini ule mkataba wa tunaosema wa AGOA, ndizo ambazo sasa katika huu mkutano wa CPC waliichagua Tanzania kuwa ni sasa baada ya kutoka kuwa kitovu cha ukombozi wa harakati za ukombozi wa Afrika kwa maana ya kusini mwa Afrika, sasa wameiteua Tanzania kuwa ni kitovu cha harakati za ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo kimsingi ndio hofu yao inapokuja hapa kwamba wao wana mkataba tayari na hizi nchi za kusini mwa Afrika kwa maana ya ule mkataba wa AGOA, na wakiangalia Tanzania imeteuliwa kuwa ndio sasa ndio kitovu cha harakati za ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo kimsingi hapa huyu seneta amejaribu kuonyesha hofu yake, na hawa wenzetu ujue kimsingi wanachojaribu kuangalia wao wanaangalia, wanaingia katika dhana ya demokrasia. Tukumbuke Libya kilichotokea mwaka 2011 ilikuwa ni dhana kwamba wanasema katika lugha ya Kiingereza kwamba kulikuwa na breach of democracy, lakini tujiulize kilichotokea kipindi kile kwamba hiyo breach of democracy mpaka sasa hivi haipo, bado kunatokea. Kwa hiyo unaona kabisa wanachojaribu wao ni kutengeneza mazingira ya kujaribu kutafuta kuingilia mambo ya ndani ya nchi ambayo imekatazwa. Ukiangalia mkataba wa Umoja wa Mataifa, ukisoma ibara ya pili ya mkataba wa Umoja wa Mataifa inazungumzia, kuna kipengele kinasema non interference in the internal affairs of sovereign state, kwamba nchi hizi kuto kuingilia mambo ya ndani ya usuli ya hizo nchi huru. Kwa kimsingi wao wanachojaribu ni kutafuta namna ya kuona kwamba wanaondoa vipi ama wanaingiza vipi hofu ya Tanzania kutojihusisha zaidi na hizi harakati za kiuchumi ambazo inaziendea sasa hivi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho ninakiona kwa sasa.
Lakini hakuna ukweli kwamba Tanzania kuna ukandamizaji wa kidemokrasia ikiwa ni pamoja na kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa.
Tuseme ukweli kwamba unajua dhana ya demokrasia ni dhana ambayo huwezi ukaitafsiri moja kwa moja. Nikupe mfano mdogo. Marekani wenyewe juzi juzi wamejitoa katika ile kamisheni ya haki za binadamu. Haki za binadamu ni sehemu ya demokrasia, ni miongoni mwa misingi ambayo inatengeneza, tunasema utawala wa sheria, rule of law. Wao wamejitoa kwa sababu ya wanaisapoti Israeli kwa inachokifanya kule Palestina. Kwa unaona kabisa kile kinachoendelea Palestina na Israeli ni sehemu ya demokrasia, ni siasa ambazo wao kule wanazisapoti, lakini huku kwingine wanasema Donald Trump aingilie kinachoendelea Tanzania. Kwa unaweza kuona kwamba unajua hizi nchi kuna wakati huwa zinajaribu kufumbia macho baadhi ya mambo pale anapoona kuna maslahi yake, lakini kuna maslahi yake, wanapoona maslahi yao yanapoingiliwa wanafumbua sasa macho kujifanya kwamba wanataka kuimarisha demokrasia. Ndio kitu ambacho ninakiona, sio kusema kwamba hakuna demokrasia. Demokrasia ni nini? Demokrasia inatafsiriwa kwa katiba za nchi, utaratibu wa kuongozana katika nchi husika. Kwa kila nchi ina demokrasia yake, kila nchi ina utaratibu wake wa utawala, na hatuwezi tukasema kwamba kwa kuwa jambo fulani limetokea tuseme hii sio demokrasia. Hapana, hakuna nchi ambayo matukio hayatokei, yanatokea, lakini namna gani nchi hizo anazichukulia tofauti na anavyochukulia katika nchi zetu za Afrika ni kwa sababu wao wana maslahi yao ambao wanataka kuyasimamia huko. Wakishaona yanataka kupokonya, ndio hapo sasa wanakuja kwa jicho hili la kusema hakuna demokrasia. Lakini tunaona kabisa kuna nchi nyingi katika Afrika ambazo ukiangalia unaona kuna changamoto ya kidemokrasia, lakini mbona hatuoni wakikemea kinachotokea Kongo? Hatuoni Marekani ikisema mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunaona wanazungumzia kuhusu Tanzania, wakati Kongo mpaka sasa hivi watu wanateseka. Kwa hiyo ni siasa tu za kimataifa katika kuhakikisha wanataka kulinda maslahi yao. Hicho ndicho ninachokiona mimi,
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba unataka kuna demokrasia za Kiafrika na demokrasia za nchi za Magharibi.
na ndio maana huwa ninasema mara zote kwamba tafsiri ya demokrasia haiwezi kuwa ni sawasawa na tiba, ni sawasawa na tiba. Leo hii ugonjwa anaoumwa Mtanzania huwezi ukaichukua ukafananisha tiba pengine ikatoka Amerika Kusini, labda kuna ugonjwa unafanana na huu, lakini asili yake kwa maana ya kwamba kisababisha ugonjwa huu sio hicho, ijapokuwa ugonjwa unaonekana unafanana. Kwa hiyo ina maana tiba ya kule haiwezi kufanana na huu. Ni sawa na demokrasia. Nikupe mfano tu wenyewe Marekani, unaweza kusema demokrasia ambayo iko sawa. Tukumbuke uchaguzi wa mwaka 2016, Mama Hillary Clinton aliongoza karibia asilimia kubwa ya kura hizi za watu ambao tunasema Kwa tafsiri ya demokrasia, kwa maana ya utawala wa watu, kwa maana ya watu wanaoongozwa na serikali wanaochagua wenyewe, kama alivyosema Abraham Lincoln, government of the people, by the people and for the people. Sasa kama watu wale walichagua, wakamchagua Mama Hillary Clinton, alafu ile watu wale wanaochagua Electoral College wanachagua kura 270 tu. Ona, hebu jaribu kufikiria, kura 270 zimeathiri kura zaidi ya 200,000 ambazo wale wananchi walimchagua Mama Hillary. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni demokrasia ya Marekani. Kwa huwezi ukaingilia ukasema demokrasia ya Marekani haiko sawa, lakini kimsingi ni kwamba demokrasia yao imetafsiriwa kwenye katiba yao kwamba itakuwa hivyo, na ndivyo ilivyo. Hii dhana ya demokrasia katika kila nchi inatafsiriwa kwa mujibu wa katiba za nchi hizo. Ndicho ambacho watu wanapaswa kuelewa. Kwa kikubwa hapa ninachokiona ni hiyo, bado narudi pale pale, hofu yao ni kwamba yale maslahi yao kupitia mkataba wa AGOA yanaonekana sasa kuingiliwa na nchi ya China. Ndicho ambacho wao wanatengeneza. Hii wanajaribu kutengeneza hofu ya kimkakati kwamba sasa hizi nchi zisijiingize, hasa Tanzania isijiingize kwenye mahusiano moja kwa moja na China, kwa sababu inaweza labda ikaja kuwekewa vikwazo. Kwa ndio kitu ambacho nakiona.
Labda kwa faida ya wanaotusikiliza kwamba huo mkataba wa AGOA ulikuwa unaainisha nini ukilinganisha na hayo yanayosema kuhusu kuvunja au kuharibu demokrasia ama kukandamiza demokrasia kwa Tanzania.
Kimsingi mkataba wa AGOA ulikuwa umeainisha kwamba nchi za Kiafrika zinaweza kusafirisha bidhaa za kilimo kwenda Marekani, lakini Marekani pia inaweza kusafirisha baadhi ya bidhaa kutoka kwake kwao kuleta hapa, wakiwa zimewekewa ushuru kiasi fulani. Kwa kimsingi hapo unaona wao wanachojaribu kulinda biashara. Kumbuka dhana ya Rais Donald Trump ni America First, kwamba kuhakikisha katika kila wanaloliendea maslahi ya Marekani yanasimamiwa. Kwa hiyo unachokiona hapa ni kwamba seneta anajaribu kumkumbusha rais wa Marekani kwamba angalia, mkataba wetu wa AGOA unaelekea sasa kuingiliwa na China. Kwa hiyo kimsingi hapa ndio hiki kwamba huu mkataba unaonekana uko kwenye shaka, ndicho ambacho sasa huyu seneta anajaribu kumkumbusha Rais Donald Trump. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni vita ya kibiashara, vita ya kibiashara kama ilivyokuwa imeelezewa kwamba ni trade war, vita ya kibiashara. Marekani amekuwa na vita ya kibiashara na nchi za Ulaya kwa sababu tu ya mashirikia uwepo wa China, na pia amekuwa pale ambapo China anaiona inaingia, anajaribu kuingiza mkono. Kwa kimsingi ni hicho, sisi hatuwezi kusema tuache kushirikiana na nchi nyingine kwa sababu tu ya mataifa makubwa yanatuonyesha kwamba anaweza akaleta vikwazo. Kama nchi inafuata utaratibu ambao umewekwa wa kuongozana, mimi sioni kama kuna ubaya. Tatizo ni wao wanavyotafsiri.
Huoni sasa Tanzania inaweza ikawa inaachia upenyo wa hayo madai ya nchi za magharibi hususan Marekani endapo wasipoachia vyama vya siasa kuweka mikutano yao ya hadhara? Huoni ndio wanasababisha upenyo wa hao maadui kuweza kupitisha ajenda zao?
Mimi kimsingi sijaona kama swala la vyama vya siasa vinaingiliwa. Mi nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anaongea na viongozi wa staafu pale Ikulu alisema yeye hajakataza hawa wanasiasa kwenda kuhubiri siasa katika majimbo yao, bali alichokataza yeye ni mtu kutoka katika jimbo ambalo si lake akaenda kuhubiri siasa katika jimbo lingine. Kwa kimsingi mimi nadhani kwamba wabunge hawa wana uwezo wa kufanya mikutano, na tukumbuke kwamba kwa utaratibu wanatakiwa wakutane na wananchi wao, na si kila baada ya miezi mitatu sijui minne wawaeleze kipi wamekifanya, kipi kinatakiwa kufanyika. Kwa kimsingi hawa ambao wameteuliwa, wamechaguliwa na wananchi wao katika majimbo yao, wana uwezo wa kwenda kukutana na wananchi wao na kuzungumza nao, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Rais, sio mtu atoke jimbo pengine la tuseme kusini, mikoa ya kusini, aende akahubiri siasa katika jimbo pengine lipo mikoa ya kaskazini. Ndicho ambacho yeye amejaribu kukionyesha kwamba hii sio siasa. Tujaribu kuwa kweli wa Tanzania. Tatizo letu sisi wa Tanzania hatuna kipindi cha uchaguzi, hatuna kipindi cha kampeni. Sisi kila mwaka ni kampeni. Hebu nikuulize, toka mwaka 2015 umeisha uchaguzi, ni lini umeona wanasiasa wa Tanzania wakaacha kuhubiri kampeni? Jiulize, Marekani leo hii wanahubiri kampeni hizi ambazo sisi tunahubiri? Rais wa Marekani leo hii anaweza kuzunguka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wa Marekani unarudi ulipotoka. Huyu seneta anamkumbusha Rais Donald Trump kuhusu mkataba wa AGOA, ila ametumia lugha ya kidiplomasia tu. Kwa hiyo wenzetu wanasimama katika maslahi ya taifa.
Sisi tunasimama katika siasa za harakati za ukombozi ambazo tulishazifanya miaka hiyo toka miaka 50. Kwa ndio kitu ambacho mimi nakiona kwa sasa.
Lakini huoni kwamba kama vyama vya upinzani wana hoja za msingi kuhusiana na ukandamizaji wa demokrasia, ikiwa ni pamoja na chaguzi ambazo zinazofanyika, wamekuwa na malalamiko mengi sana ya uhusiano yanayohusiana na chaguzi kuwa na kasoro nyingi. Inaweza kuwa ni moja ya vigezo ambavyo vinavyoweza kushajiisha nchi za magharibi kusema kwamba kweli ukandamizaji wa demokrasia upo.
Kimsingi mimi nafikiri hawa wanasiasa, tuchukulie labda mfano wa bunge unamaanisha, wao wanapo mahali pa kusema. Mahali pa kusema nadhani kwa mtazamo wangu ni bungeni, ambapo wanaweza wakatoa hoja zao. Mimi nafikiri ni eneo ambalo wanakuwa huru zaidi kuliko sasa wakitoka kule wakaja kuyaongea haya mtaani, kwa sababu unajua bahati mbaya Watanzania sisi bado ni wachanga katika siasa. Unapoizungumzia Marekani ambayo unaizungumzia leo kisiasa, imepata uhuru mwaka 1775, si miaka zaidi ya mingapi, sijui 400 nafikiri. Tunapojaribu kulinganisha siasa za nchi hizi ambazo za miaka zaidi ya 200 300, unakuja kulinganisha kwetu ambao tumeanza kujua siasa za vyama vingi mwaka 92, kwetu ni changamoto. Kwa kimsingi mimi nafikiri wanasiasa wajaribu kutumia muda mwingi kuelimisha wananchi juu ya tafsiri ya siasa, hasa kwa maana ya demokrasia, kuliko hivi mtu. Kwa sababu mimi nimejaribu kwa mfano kupitia hata ripoti ya Twaweza, watu wengi hawajui maana ya demokrasia. Kwa ina maana unapomuuliza mtu kitu ambacho hakijui, ni wazi hataweza kukupa jibu sahihi. Hiyo ndio maana fupi. Kwa kimsingi ni kwamba watumie, wajaribu kuwaelimisha Watanzania waelewe maana ya siasa, maana ya demokrasia. Hivi sasa hata wanapokuja kwenye maeneo yao kuongea, hawa watu wanaweza wakawa na kitu cha kusema kwa baadaye, kumbe siasa iko hivi, demokrasia iko hivi. Na hata mataifa ya nje yanapokuja sasa kusema kwamba hakuna demokrasia, wananchi hao wanaweza wakawa na nukta ya kusema kwamba hapana, hapa hawakuwa sahihi, kwa sababu wameingilia masuala ya ndani ya nchi, ama wameingilia hili kwa tafsiri ya kwamba wanataka kulinda maslahi yao.
Umesema kwamba tatizo la Watanzania wengi kutofahamu maana ya demokrasia, na ukajaribu kutukumbusha kuhusiana na Electoral College ambapo ni utaratibu na sheria za katiba ya Marekani kuchagua rais kwa baadhi ya wajumbe ambao ni wachache tu kupitia yani majimbo machache tu ambayo yanaweza kuwapata watu ambao wanaweza kumchagua rais. Sasa Watanzania wengi umeeleza hawawezi kuelewa hilo. Huoni kwamba huo sasa utakuwa ni kama ni gap, yani kama ombwe ambalo wanaweza kalitumia nchi za magharibi ikiwemo Marekani na kuweza kufanikiwa katika kupenyeza ajenda zao na kuzifanya nchi za Afrika zisiwe zenye utulivu ikiwemo Tanzania?
Na ndio hili ambalo ninajaribu kuwaomba wanasiasa wetu wa nchi zetu hizi changa zinazokuwa kidemokrasia wafahamu dhana nzima ya maslahi ya taifa. Nchi za wenzetu hizi zinapokuwa kwenye kipindi cha uchaguzi ni uchaguzi. Kumbuka kipindi cha uchaguzi wa Marekani kulikuwa kuna shutuma za Mama Hillary Clinton kutumia barua pepe yake binafsi kwenye mambo ya kiserikali, lakini ile swali iko wapi hivi sasa? Amechukuliwa hatua yoyote? Haya ni mambo wenzetu yanakuwa kwenye kipindi cha kampeni, kipindi cha uchaguzi, yakiisha wanasimama pamoja kama dola, wanalinda maslahi ya taifa. Kwa hiyo ninafikiri sasa Watanzania tubadilike kwa kujifunza kutoka kwa haya mataifa makubwa. Dhana ya maslahi ya taifa ni kitu ambacho wenzetu wanatumia sana katika kutekeleza maslahi yao, kwamba wanajaribu kutumia kila namna wanayoona, hasa huu muktadha wa kisiasa wanatumia sana. Ukiangalia kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa ule wa UN, tunasema UN Charter, ukisoma kuanzia nafikiri ibara ya 39 kama sikosei, inazungumzia mambo hayo tunasema utumiaji wa nguvu, ndio wanasema chapter 7. Hapo ndipo ambapo wanapatumia mara nyingi wanapotaka kuingia kwenye hizi nchi ndogo. Wakiona kuna kitu wanasema hakuna demokrasia, kuna uchafuzi, wanasema kwa lugha ya Kiingereza breach of democracy. Lakini ni nini hasa breach of democracy? Nikupe mfano mdogo. Kinachotokea, labda nichukulie kilichotokea Rohingya, katika nchi ya Rohingya, tunasema katika nchi ya Burma kule Myanmar, eneo la Rohingya, kile kimetafsiriwa kwenye mkataba huo tunasema wa Rome wa mwaka 98, kile tunasema ni act of aggression, kitendo cha ukandamizaji, na kwamba kinachotokea kwenye kitendo cha ukandamizaji, yeyote aliyehusika anafaa kupelekwa ICC. Yes, tujiulize, viongozi wa serikali wamepelekwa? Hawajapelekwa. Hapa kimsingi tafsiri halisi ya demokrasia inaweza kutafsiriwa na katiba za nchi husika na Eneo katiba za maeneo, mikataba ya maeneo husika. Kwa mfano labda Afrika tunayo sisi, tunao mkataba ambao wa mwaka 2010 kama sikosei, unaongoza masuala ya siasa, uchaguzi na utawala bora. Huu unaelezea uchaguzi unafanyikaje katika nchi za Afrika, unaelezea utaratibu wa kumpata kiongozi katika nchi za Afrika, na umetoa tafsiri pana na demokrasia. Nafikiri ukiusoma hao wenzetu wanaweza wakajua kwamba Afrika demokrasia yake iko vipi, kuliko hivyo wanavyosema kwamba waangalie kinachotokea Tanzania kwa maana hakuna demokrasia, wakati kinaeleweka kabisa. Lengo sio hilo, lengo ni kujaribu kuona kwamba maslahi yao yanalindwa vipi ndani ya nchi hii ama nchi za kusini mwa Afrika.
Wewe unadhani kwamba sasa sio wakati wa kuonesha kwamba sasa wao wanafanikiwa kuingia kuhusiana na yani mipasuko ambayo iliyopo ya kisiasa? Sasa wao huoni kwamba watakuwa wamefanikiwa sasa kuingia kupitia hilo, kama umejaribu kutukumbusha yaliyotokea Libya, kwamba kulikuwa kuna udikteta, kutokuwepo na demokrasia. Huoni sasa kwa kupitia njia hiyo sasa wao wamefanikiwa na wanaweza kusababisha athari kwa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania?
Mimi sioni kwa sababu hakuna kile kitu tunachosema kwa lugha ya Kiingereza gross violation of human rights. Sijaona kwamba ukiukwaji wa haki za binadamu, tafsiri ya ukiukwaji wa haki za binadamu ni pale ambapo labda inaonekana yule ambaye amepewa jukumu la kulinda haki ya binadamu mwingine akaingilia hiyo haki. Ni katika muktadha gani huyu mtu anaingilia? Let's say tuchukulie mfano mdogo. Katika katiba inaeleza kwamba kukusanyika ni haki ya watu, lakini kukusanyika huku ni kwa namna gani? Wenye kuweza kutafsiri ni chombo cha dola, kwamba kukusanyika huku kikiwa kunaonekana kuna ashirio la uhatarishi wa amani, wao wanaweza wakazuia hii haki. Kwa hiyo kama hawa hiki chombo cha dola kimezuia kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo, huwezi ukasema kuna breach of democracy, kwa maana ya kwamba huu ni upenyo, wao wanaweza wakaingia. Sidhani. Kwa hiyo ndio maana anachokisema wao, wanachojaribu kutengeneza mianya ya kuweza kuingilia siasa za ndani za nchi za Afrika, kitu ambacho sidhani katika kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa, hata ukisoma ibara ya pili, sidhani kama ni sahihi wanachokifanya sasa.
Lakini huoni kwamba wananchi mara nyingi kwa kutokuwa na elimu ya uraia, lakini elimu ya uraia ya kutosha, endapo watu wataivamia hiyo ajenda na kwa mitazamo ya kisiasa, huoni yanayotokea Libya yanaweza katokea kwa nchi zinazoendelea?
Zinaweza sidhani kwa Tanzania kwa hilo jambo. Mimi kwa mtazamo wangu, unajua kuna kitu kingine ambacho pia watu tunapaswa kufahamu. Kuna kitu tunaita social construction, namna gani nchi imetengenezwa. Hiki pia ni kitu muhimu sana katika tunapoangalia muktadha wa nini kinaweza kujiri katika nchi. Kwa Tanzania sidhani, labda tuseme nchi nyingine za Afrika, kwa sababu zimekuwa prone kwenye viashiria hivyo vya kutokea migogoro, kama tumeona Sudani Kusini, tunaona hivi sasa Burundi na Kongo. Kwa hiyo kwa Tanzania sidhani, kwa sababu wananchi wanatambua nini muhimu wa amani, nini umuhimu wa kuwa na nchi ambayo imedumu katika amani kwa zaidi ya miaka 50 sasa.
Kwa nini usidhani hivyo wakati kuna watu tayari fikra zao wamezilaza kwenye vyama vyao vya siasa, na wanapotokea watu wa nje kuweza kuwazungumzia kuhusu demokrasia, wao huhisi kama wamepata faraja. Huoni kwamba wanaweza kachocheka wakaingia katika, wakachochewa na wakaweza kuchocheleka na kuingia katika hiyo riot ambayo, yani kwa maana machafuko, na kukubali kwamba sasa tupambane kwa sababu kuna watu wamejitokeza ambao ni watetezi wetu?
Ipo, unajua hizi nchi zozote duniani zinatekeleza sera. Sera hizi wanatekeleza katika njia nafikiri tano. Njia ya kwanza wanatumia demokrasia, njia ya pili wanatumia misaada hii ya kiuchumi, lakini njia ya tatu wanatumia propaganda. Ndio kama hii tunayoona leo hii ambao huyu seneta anasema ni kama propaganda, kama alivyosema mwaka 2003 kwamba Saddam Hussein anatumia silaha za maangamizi. Lakini pia kitu kingine wanachotumia ni uchochezi. Kama vile tunavyoona migogoro inatokea ni sehemu ya utekelezaji wa sera za mambo ya nje za nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo hili linaweza likawa ni sehemu ya utekelezaji wa sera zao, lakini sasa ni namna gani nchi yenyewe inaliendea hilo swala ndio jambo la msingi. Ni swala la Watanzania kufahamu kwamba kinachofanyika ni utekelezaji wa sera kwa nchi hizo za kigeni, kwamba kila nchi ina utekelezaji wa sera katika hizo njia tano, na mwisho njia ya tano ni hiyo uingiaji kwa nguvu, kutumia mabavu, kwa maana kutumia nguvu za kijeshi. Kwa kimsingi wanapaswa kutambua huku ni katika namna ambayo nchi kama Marekani inajaribu kutekeleza sera zake.
Tumejaribu kuyaona hayo miaka mingi imetokea, sio Tanzania tu kama hivi kinachotokea hivi sasa. Kisha kutokea nchi kama Singapore, kipindi cha Rais Eisenhower akiwa na waziri wa mambo yake nani John Foster Dulles, yamekuwa yakitokea haya, sio masuala ya leo. Kwa hiyo kimsingi ni wakati wa Watanzania kujua kwamba kinachofanyika ni mabwana wakubwa wanajaribu kulinda na kutetea maslahi yao katika nchi hizi zetu.
Na tumeona sasa baadhi ya washabiki wanachama wa vyama ambavyo mara nyingi walihisi kwamba hawakupata nafasi kushangilia hilo linalotokea kwa nchi zilizoendelea, maseneta wa nchi kama Marekani kuweza kuzungumzia hilo. Wito wako sasa kwa Watanzania ili kuweza kutoingia katika madhara ambayo yanaweza katokea mithili ya yaliyotokea kule Libya.
Kimsingi Watanzania kwanza wanapaswa wajiulize, wanapolifurahia hili wakumbuke Marekani hii hii ndiyo ambayo inalifurahia linalotokea kule, wananchi wale wananii wa Palestina wanauawa. Tukumbuke wakati unafunguliwa ubalozi ule wa Israel pale wa Marekani pale nani Jerusalem, kulikuwa kuna watu zaidi ya 53 wameuawa wiki nzima kabla. Tujiulize, hii ni demokrasia? So, inawezekanaje wao wakatetea kinachotokea kule alafu huku wakaona kwamba kuna uingiliaji wa demokrasia? Kwa hiyo haya ni katika kuchezea, katika kuhakikisha kuchezea hizi siasa katika kuhakikisha wanatetea maslahi yao katika nchi zetu. Kwa hiyo ni wakati wa Watanzania kuweza kukumbuka na kuona kwamba kinachofanyika sasa ni huu mabwana wakubwa wanajaribu kutekeleza maslahi yao katika nchi zetu na kusimamia ili kuona wanakuwa kiuchumi na wananufaika, kwa sababu wameshaona kuna hofu ya kwamba sasa mikataba yao inaweza ikaingia kwenye changamoto kutokana na ujio wa nchi kama China. Kwa tunapaswa kukumbuka macho katika eneo hilo.
Vita vya kibiashara labda vinaweza kuathiri kwa namna gani vita vya biashara kati ya nchi za magharibi na mashariki ya mbali vinaweza kuathiri vipi nchi zinazoendelea hususan za Afrika, lakini Afrika Mashariki mithili ya Tanzania?
Kimsingi dunia hii tunaishi kutegemeana. Dunia hii tunasema katika lugha ya Kiingereza interdependence, kwa maana ya kwamba mimi mahusiano yangu, kwa maana mahusiano ya Tanzania sisi na China, endapo Marekani anaiwekea vikwazo China katika biashara ambazo hata Tanzania anahusika, ni kwa ujumla Tanzania inaweza ikaathirika. Labda mfano katika mkataba ule wa kimataifa wa biashara WTO inaeleza wazi kwamba endapo inapowekewa vikwazo vya kiuchumi, kwa maana ya kuongezewa hizi ushuru wa forodha kama tariff tunasema kwa Kiingereza, unapoiwekea nchi A ukaiongezea ushuru wa forodha, maana yake ule ushuru wa forodha unahusika pia kwa nchi B na nchi C. Kwa maana hiyo inawezekana kabisa kama itaendelea hivi, na maana athari inayotokea katika uhusiano mbaya uliopo baina ya China na Marekani unaweza ukaziathiri nchi zetu kwa sababu ya mikataba ambayo sisi tunaweza tukawa tumeingia nayo. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nakiona mikataba hii, kwa maana yale maeneo ambayo kuna biashara hiyo inahusika. Kwa mfano labda kama sisi tunafanya biashara ya chuma, inawezekana na China labda, kwa hiyo ina maana hapo inaweza tukaathirika. Kwa hayo ndio maeneo ambayo nadhani tunaweza tukawa tumeathirika kwa namna fulani.
Nikushukuru sana mchambuzi Abasi Abdul Mwalimu kwa uchambuzi.